Tumeshafika nyumbani James. Nataka unielezee taratibu. Ulikuwa unafanya nini pale?
Kwa nini nijielezee kwako? Wewe kama nani? Who are you by the way?
James, usitake kupima kiwango changu cha akili. Nakijua nilichokuwa nakiona na kukisikia. Yule mfanyakazi alikuwa anakuita wewe boss. Kwa hiyo naomba unielezee James. Usiponiambia wewe, nitajua kwa namna moja ama nyingine.
Jamani mume wangu, nizungumze mara ngapi unielewe? Nilishakwambia yule ni msumbufu sana. Sijui hata kwa nini ulienda kumsikiliza.
Anasema alikuwa ni mpenzi wako mpaka wiki iliyopita, na wewe ulimwacha ghafla tu. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo ulikuwa unaenda kulishughulikia, si ndio?
Eh?
Hakuna haja ya kuja kujifanya kutafuta maji. Najua usiku umekuwa mrefu sana kwako. Usijali, nipo radhi kukusaidia na kuufanya kwa mfupi. Hakika utafurahia.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli
Nimekuwa nikikupatia ishara siku nyingi sana na kukwambia kwamba niko hapa kwa ajili yako. Tunaweza kumalizana chumbani kwangu.
Hivi wewe unawaza kweli? Unafahamu kuwa mimi ni shemeji yako? Au unajitoa akili?
Ushemeji unaingia vipi sasa hapo? Anaweza kukusaidia na hayupo hapa. Mimi nipo kwa ajili yako. Please, nipe nafasi. Sioni ubaya kama nikikusaidia. Na isitoshe, wote tutafurahia.
Yaani nilijua wewe ni mtu mzuri na unajielewa. Kumbe huna akili kabisa. Nisikilize, mimi ni shemeji yako na inapaswa uniheshimu ipasavyo.
kuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni.
Uzi mkuu.
Jack.
Ulisema kuwa kuna mambo unayashughulikia. Kumbe mambo menyewe ulikuwa unatafuta njia ya kuachana na mpenzi wako na kuja kwangu.
Sio kama unavyofikiria mume wangu. Ni kweli alikuwa mpenzi wangu, lakini tulishaachana muda mrefu tu. Ni yeye bado ndo anayenitaka. Usimsikilize mume wangu, yule ni muongo. Ukweli tena nakwambia, sikudanganyi. Na
Tayari nimeshasikia kila kitu kutoka kwa mpenzi wako, jirani yake Suzi.
Yaani unasema kwamba mmeachana wiki iliyopita?
Ndiyo, na hatujaachana. Yeye ndo kaniacha. Yaani kwa kifupi baba, mimi nimeachika. Na kumbe alikuwa anatembea na sisi wote wawili. Kwa hiyo Suzi alikuwa anakusaliti na wewe pia. Ndiyo baba, tulikuwa kwenye migogoro ya hapa na pale kwa muda mrefu sana. Lakini tulikuwa bado hatujaachana.
Wote mlikuwa kwenye mahusiano ama ni wewe ndio ulikuwa kwenye mahusiano?
Sijakuelewa bro.
Nisikilize Bwana James. Suzi kwa sasa ni mke wangu. Na kitendo cha wewe kuja kumzungumzia mabaya yake kwangu, sidhani kama ni tabia nzuri ama inapendeza.
Lakini bro, mimi naongea ukweli kutoka ndani ya moyo wangu.
Hichi ninachokuambia ndio ukweli halisi.
Sijakataa Bwana James, lakini ninachokiona kwako ni mwanaume ambaye aliyeachwa na hajakubali kuachika. Anataka kuharibu kila kitu, si ndivyo? Bwana James, by the way mimi sijui ni nini kilitokea kati yenu mpaka mkaachana. Lakini Suzi ni mke wangu kwa sasa. Na naomba ukae naye mbali kabisa. Ukiendelea kumfuatilia sitokuacha salama bro. Kama ndo hicho ulichokuwa unahitaji kukizungumza kwangu, sidhani kama kuna nafasi ya kuendelea kukusikiliza bro. Acha mimi niondoke. Inabidi niende nyumbani sasa. Mke wangu ananisubiri kwa sasa. Na muda umeshanitupa mkono. Kwa heri.
Sio hivyo mume wangu. Ni vile sikutaka tu kukushirikisha kwenye mzozo wa mahusiano yangu yaliyopita, ambayo yaliisha kwa aibu.
Ni bora ungeniambia mapema kama anakusumbua kuliko kunifanya kwenda kukaa kusikiliza mke wangu akipakwa matope kijinga na mwanaume mwingine mbele ya macho yangu.
Sikujua kama angekufuata.
Anaonekana hajakukatia tamaa kabisa. Sihitaji kusikiliza hadithi za mahusiano yako ya zamani, kwa sababu nikisikiliza itanibidi na mimi nikwambie mahusiano yangu ya zamani yalikuwaje, na ni kitu ambacho siwezi kukwambia. Sitakuuliza ni nini kimetokea, na naomba hii mada ishie hapa, na usiwe na wasiwasi, maana hatakutafuta tena.
Kulikoni? Mbona umeondoka sungura urudi mbogo? Kimetokea nini?
Hamna kitu.
Una uhakika?
Ndiyo, nilijikwaa kidogo tu jikoni wakati narudi huko kwenye kidole cha mwisho hapo mguuni.
Umeumia sana?
Hapana, sio sana, kawaida tu.
Umeumia sana?
Hapana, sio sana, kawaida tu. Kunywa maji.
Pole.
Asante. Mbona umekunywa kidogo hivi?
Yanatosha, sitaki kunywa maji mengi.
Mama, shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Salama mamangu.
Ah, kumekucha. Haya tena safari ya wapi?
Naelekea kazini mama.
Mwanangu, unajua siku hizi sikuelewi kabisa na hiyo kazi yako. Hivi ni ofisi gani hiyo ambayo haina hata siku ya mapumziko? We kila siku unaingia na kutoka. Kweli?
Na ndio maana unazidi kukauka. Mwanangu unakonda kama huli. Kwani unafanya kazi gani?
Mama, muda wa mapumziko upo. Sema inanibidi nifanye kazi za ziada kwa ajili ya kujipatia kipato. Ndio maana unaniona kwa nadra sana hapa nyumbani.
Lakini umejichunguza mwanangu, ukajiona kwamba mwenyewe unapungua. Unajua umekonda.
Usijali mama.
Haya, nakutakia kazi njema.
Ah mama, asante.
Na uwe pia na siku njema.
Asante sana mama. Ubaki salama.
Haya mwanangu.
Haya.
Hivi nitaachaje kumwachia huyu kupe aendelee kumnyonya mwanangu? Yaani yeye anakula tu ananenepa, mwanangu anakauka. Haitowezekana tena kamwe. Mwanangu tafikiria analea sijui nini, hana muda hata wa kukaa chini.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama.
Nilijua tu. Nilijua mimi. Yaani nilivyomuona mara ya kwanza tu nikagundua kabisa huyo kichwa chake kiko sawa huyo. Kichwa chake kiko sawa. Yaani nimekaribisha sijui ni kopo lililokosa mfuniko. Hivi mtu mwenye akili timamu unawezaje kuniambia maneno ya namna ile? Na unajua mimi ni shemeji yako. Mimi si shemeji yako. Shenzi kabisa. Wewe, hivi familia zingine zikoje jamani? Binadamu watu wengine wakoje? Yaani amekosa kabisa hata maadili hana. Sijui nyumbani kwao alikuwa anaishije na watu wazima. Mimi si ni mtu mzima kabisa kwake mimi yule. Hana maadili kabisa yule mtoto yule, ni mshenzi. Pavu kubwa yule.
Hey, nani wizi? Wizi wa nani nini wewe? Nini wewe? Una shida gani? Mimi sijafanya kitu nini? Una nini kwani nani? Wizi wa wewe una nini wewe? Wewe nimekufanya nini jamani? Nimekufanya nini mimi? Mbona sikuelewi wewe?
Clara, umeficha nini?
Hamna kitu.
Okay. Tuondoke basi shule, unachelewa.
Sikukuuliza, mlikutana vipi na Kelvin?
Ni hadithi ndefu sana. Wewe acha tu.
Mimi simlie. Maana sio kwa upendo huo mnavyopendana. Usiniambie ni wewe ulimwambia unampenda.
Hapana bwana. Kevin ndo alianza kunifukuzia na kuniambia ananipenda. Ila nilimkataa na ilinichukua muda sana kumkubalia.
Ni kweli ulikuwa umtaki au ulikuwa unataka vuta nikuvute kidogo?
Ah, wapi?
Kwa hiyo tangu mwe pamoja haujawahi kumfumania akikuchiti?
Unamaanisha nini kunichiti?
Ndiyo, kama unavyojua wanaume hawatulii. Na Kevi alivyo sharobalo, nina uhakika huko nje kuna wanawake wazuri na wenye elimu zao wanaomtaka. Unadhani atawaacha? Ni lazima tu ashawishike.
Kevi sio mtu wa hivyo.
Unamwamini sana eh? Shauri yako. Wanaume sio kuamini. Utakuwa umekaa humu ndani unalia mimba yake. Kumbe mwenzako huko nje anafurahisha kijiji, anaokoa dunia. Wanaume huwa hawaaminiki. Anaweza kukuchiti pale usipotarajia. Huwa wanakuweka gizani kwa kukufanya uamini sana, kiasi kuwa usiweze kuwashtukia.
Rebeka, nguzo kubwa ya mahusiano ni uaminifu. Na kama nisipomwamini mwanaume wangu, huo ndio utakuwa mwanzo kugombana. Wakati mwingine mambo mengine unayapuuzia tu, hata kama unayaona. Ukiamua kumchambua sana bata, utashindwa kumla. Na nikisema nifuatilie kile anachokifanya Kevi, huo ndio utakuwa mwanzo wetu kugombana. Na hii hali yangu nilionayo, sitaki kabisa kujipa pressure. Nitakufa bure naye huko anaendelea kula maisha. Cha kufanya ni mimi kumpatia uaminifu. Hayo mengine namwachia Mungu tu.
Lakini sio vibaya kama ukiwa makini.
Mtu mzima yule na miguu yake mirefu kama twiga, nimlinde? Nitawezea wapi mimi?
Uko sahihi, lakini sio mbaya kama ukiwa makini. Na nilikuwa nakupa ushauri tu.
Wewe. Hebu acha ushamba wewe. Unakuwa kama nimekubaka vile. Sisi si watu wazima sisi. Kwa nini usikaushe tu yaishe? Unakuwa kama hujawahi vile. Kumbe ni mzoefu mzuri tu. Si umefanya sana na Dr. Ken wewe. Mpaka ukamsingizia mimba, ukasema mimba ya Kevi, kumbe ya Dr. Ken. Unafikiri sijui? Unajifanya kama bikira. Unajifanya tuna maumivu, na maumivu gani wewe hapo ulipo hapo? Acha mambo yako bana wewe.
Kwa hiyo umenifanya nini James? Umenifanya nini nakuuliza?
Basi tuseme tumebakana. Maana wote tulilewa na tumelala wote pamoja. Basi na mimi nikulaumu kwa kunibaka.
Yaani hata kama nimelewa, siwezi kulala na mwanaume mfupi kama wewe. Kwanza wewe sio type yangu kabisa.
Wewe shika adabu yako. Aliyesema mimi ni type yako nani? Eh? Mwanamke chembamba, mwanamke kimbambao. Ukienda mbele ni kama unarudi nyuma. Wewe akutake nani? Koma.
Wewe hapo na huo ufupi wako ndio unatembea kama unarudi. Na sio mimi. Ndio maana Suze amekuacha. Upo kama andunje.
Ah, wewe. Wewe una unafuu gani? Una unafuu gani? Mwangalie kule. Na venyewe umekosa hela sasa hivi. Umepauka. Utafikiri mbao za mafinga. Mtazame kule. Umekuwa mweusi. Umechoka. Kama vile umeokotwa kwenye kichuguu. Mpaka mchwa wenyewe umekushindwa.
Unasemaje wewe?
Wewe unasema gani? Wewe.
Akili zako hazikutoshi, eti? Akili zako zimekaa wapi?
Hivi wewe.
Kazi.
Hivi wewe.
Mjinga sana.
Hivi wewe ndio umenibaka. Afu wewe ndio umenibaka hapa. Wewe. Bakaji mkubwa wewe. Mzoefu kabisa. Afu na kufua mimi. Usilete masiara.
Niachie James.
Niko chini.
Niachie.
Toka hapa, toka hapa. Hivi wewe. Yaani wewe mwanamke mbaba unapiga kama sinsia. Hebu niache bwana. Sio. Sio kaniua kule.
Nakufuata huko huko.
Niambie mwanangu mzuri, unaendeleaje?
Vizuri tu mama, nimekumisi sana.
Na mimi pia nilikumisi sana mwanangu. Ehe. Ulifanya kama nilivyokuambia?
Ndiyo mama, nimefanya kama ulichoniambia. Sijamuonyesha baba picha na sijamwambia kama baba nimekuona.
Wow. Vizuri sana mwanangu.
Mama, sasa hivi na mama mwingine anaitwa Mama Suzi. Naishi mimi na yeye na baba.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi